Za wakati huu watu wa Mungu. Hope kila mmoja yuko sawa na hongereni sana kwa wote tuliochaguliwa kwa mwaka huu 2024. Mungu atupe neema mwaka huu tuweze kutimiza ndoto zetu. Naam, sasa leo bana ningependa tugusie kidogo matatizo yaletwao na upungufu wa vitamins. Kuna malalamiko mengi sana tumeyapata kuhusu hii changamoto. Sasa hapa nitaanza na kuelezea vitamins moja baada ya nyingine na ufanyaji wake kazi katika mwili wa kuku. Tunaanza na vitamin A. Hii husaidia katika uzalishaji wa mayai kwa kuku, yani eggs production. Vitamin D, hii pia husaidia kuimarisha gamba la yai na uzalishaji wa mayai. Pia husaidia aina ya calcium na phosphorus kuchukuliwa na mwili ili kuimarisha mifupa na kutengeneza ganda la yai imara kuwa gumu na imara zaidi. Vitamin E husaidia kukua kwa mwili wa kuku. Vitamin K, hii hapa husaidia kuimarisha mzunguko wa damu mwilini katika misuli ya kuku. Vitamini B1 husaidia katika kumeng'enya chakula cha wanga. Dalili za upungufu wa vitamini D: rickets, mifupa kuwa laini, soft bones, upinda magoti, uvimba, inflammation, midomo huwa laini. Hii hutokana na madini ya calcium na phosphorus kutojenga mifupa, bones reforming. Maganda ya yai kuwa laini, kuku kuzubaa na kuwa mpole, uanguaji na utagaji wa mayai hafifu. Kuku akikosa vitamin E husababisha ugonjwa uitao clay chick, ambao ubongo wa kuku huwa laini na kuathiri mishipa ya fahamu. Dalili za upungufu wa vitamin E: upinda shingo, kifaranga huanguka kifudifudi, majike hupunguza kutaga, mayai hayaanguliwi vizuri, kutokuwa na uwezo wa kutembea, kuku kuwa dhaifu, kupinda miguu, hubadilika ngozi na kuwa kijani au blue, kuku kupooza na kuvuja damu, kuongeza uwezekano wa magonjwa na vimelea. Vitamini B1, thiamine, huleta hamu ya kula, na kuku kama ikitokea amekosa vitamini hii huwa na madhaifu yanayosababisha kichwa kurudi nyuma, head retraction. Ila pia sio rahisi kuku kupata upungufu wa vitamini hii, maana vyakula vingi huwa nayo. Vitamini C huhitajika kwa kiasi kidogo katika mwili wa kuku, lakini kiasi hicho kidogo husaidia kutaga mayai mazuri. Dalili za upungufu wa vitamin C: kuwa na afya dhaifu, kuku kukonda kwa maana nyingine, kuwa na ukuaji hafifu, kupunguza hamu ya kula, kupunguza uzito, huwa na manyoya machache, utagaji wa mayai hupungua. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika episode inayofuata. Bila kusahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata masomo yote kwa urahisi zaidi. Naitwa Neema Isaya Princess kutoka Kuku Chapchap. Kwa heri.